Geukie jirani yako mwambie heri ya Christmas. Hebu simama watatu, wanne, watano wasalimie hapo. Hewa mbele yako, nyuma yako, kuna wengine hujawekwa hapa mkono, watakie heri ya Christmas. Yes. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema kabisa ya leo. Leo tuna ibada fupi tu ya Christmas. Tunataka tumshukuru Mungu kwa ajili ya hii neema, ili tukitoka hapa tukasherehekee na familia majumbani. Amen. Leo ndo siku ambapo wakati mwingine matumbo waga yanashtuka. Jina la Bwana libarikiwe. Wale ambao ni mabachela kama kina Lewis, ndio maana nimesema mnasalimia salimia, lolote linaweza likatokea. Waumini wanaweza kukuona wakakumbuka kwamba wewe unaweza ukapiga deshi leo. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi leo mtumishi Pastor John ataenda kutupa neno la Mungu kwa dakika chache. Yeah, amen. Mkesha wetu wa mwaka mpya hautarushwa ETV, utarushwa Clouds TV. Kwa hiyo watu wote wanaotutazama online tutakuwa tuna hiyo overnight, itakuwa live kuanzia tunaanza mpaka tunamaliza, lakini tutakuwa Clouds TV. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo you can see mkesha wetu utakuwa kwenye level ya nchi. Nchi nzima itakuwa inafuatilia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu hiyo nguo zetu ni white. Na kuanzia Jumapili nafikiri kutakuwa kuna t-shirt zitakazotoka za Exodus, zitakuwa zinauzwa hapo kuanzia Jumapili, Jumatatu na kuendelea mpaka hiyo siku. Kwa kama utataka kuvaa ile t-shirt ya Exodus Night, basi utapata t-shirt yako nyeupe na utatafuta nguo nyingine nyeupe. Kama huna mpango wa t-shirt, basi hakikisha pia unavaa full white. Amen. Na kwa habari ya Arena of Liberty, napenda tu wote ambao wanatutazama walioko nje ya nchi, maana kipindi kilichopita imekuwa changamoto kwa walioko nje ya nchi kwa sababu tulitoa muda mchache sana, ndani ya wiki tatu tulitoa matangazo. Lakini mwezi wa tatu tutakuwa na mwezi wa tatu mwishoni, wiki ijayo wataconfirm na watakuja na matangazo. Mwezi wa tatu tutakuwa tuna Arena of Liberty, na this time hatutaweza kwenda na watu zaidi ya 100. Bwana Yesu asifiwe. Kwa our maximum number itakuwa 100. Kwa watakapotoa matangazo watatoa na utaratibu wao, watatoa na zile form kama ilivyokuwa mwanzoni. Kwa hakikisha una book ili uweze kupata hiyo nafasi. Kwa wote wanaotaka kuparticipate Arena of Liberty, basi kuanzia siku mbili zijazo, siku tatu zijazo, matangazo yataanza. Kwa wale walioko nje ya nchi ni rahisi sana kuweka ratiba zenu vizuri, maana sio rahisi kama yanakuwa inawekwa kwa haraka haraka. Kwa hiyo bado kuna miezi mitatu mbele. Lakini pia walioko ndani ya nchi kwa ajili ya likizo za makazini na kila kitu, basi unaweza uka-arrange. Tunakuwa na siku tatu, na kwenye hizo siku tatu tunafunguliwa, tunakuwa tuna siku ya kuonana na mtumishi, lakini tunakuwa na siku moja maalum kwa ajili ya mass prayer. Jina la Bwana libarikiwe. Uko tayari kwa ajili ya neno? Uko tayari kwa ajili ya neno? Amen. Basi simama wakati watumishi wa Mungu wanakuja, tutaimba nyimbo moja ya kuabudu, alafu Pastor John ataenda kupanda. Simama hapo ulipo. Tukimaliza kabisa ibada, nitatamani nisimame pale na mchungaji John, alafu ukitoka utokee pale tukupe mkono wa Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Kwa tukimaliza tu ibada, kila kitu, wakati wanafunga ibada tutasimama pale, mimi Pastor John na mke wangu, then tutakutakia heri ya Christmas. Sio appointment. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Karibu sana.
Nakuamini Linakamilika. Na kuamini Yesu, unalolituma huwa linatimia. Naamini neno lako. Unaponena mara moja linakamilika. Nakuamini Yesu, neno lako ni kweli, naamini, naamini. Unaponena linakamilika. Nakuamini wewe Yesu, yeah. Naamini una neno kwa ajili yangu. Unaponena sijui ufanyavyo, sijui utendavyo, kile ninajua ukiamrisha vinakamilika. Unaweza yote. There is nothing that is too difficult for you. You are able, you are able. Hey, hey, kile najua ukiamrisha vinakamilika. Hey, unaweza yote. Bwana, unaweza yote. Kile
Asante Mungu wa haki, asante kwa ajili ya siku hii ambayo ni siku ya mashangilio, ni siku ya masherekeo, ni siku ambayo dunia nzima tunaadhimisha kumbukumbu muhimu kabisa ya kuzaliwa mkombozi wa dunia hii, ambaye ulimleta kwayo, ambaye amekuwa ni sababu ya watu wengi duniani kuirudia njia yako. Na sisi siku hii ya leo Bwana tunaadhimisha tukisema asante kwa ajili ya yeye kuzaliwa, asante kwa ajili ya yeye kukubali kutoka mbinguni akaja duniani akauvaa mwili. Pokea heshima na utukufu e Bwana, maana ni wewe ulisababisha akazaliwa. Nasi Mungu tunasema asante. Anza nasi kwenye neno na umalize nasi. Neno lako likatutie nguvu, neno lako likatuuishe, neno lako likainue mioyo ambayo kila ikihesabu na kuona siku zilizobakia inakata tamaa. Neno lako likabadilishe mwelekeo wetu katika siku hizi chache zilizobakia, takriban siku 5 6, Tumalize mwaka huu wa ukuu 2021. Neno lako likatupe nguvu na afya ya kiroho. Amen. Basi tuketi. Haleluya. Kipindi kile nafanya missionary, ukienda kijijini ukimwambia mtu haleluya ananyosha mkono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake anahitaji nini? Apate Christmas yake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kama kijijini wananyoshaga mikono, sisi tuko hapa mjini tukisema haleluya, basi na sisi tumnyoshee Mungu mkono kwa kupiga kelele kubwa ya amen. Haleluya. Haleluya. Haya, vigelegele bado. Haleluya. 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 Zaburi 66. Kabla ya Zaburi 66, tuanze na Zaburi 105 mstari wa 19. Zaburi 105 mstari wa 19 na wa 20.
Zaburi 105:19-20. Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua mkuu wa watu akamwachia.
Rudia tena.
Hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilimjaribu. Mfalme alituma watu akamfungua mkuu wa watu akamwachia.
Mstari wa 21.
Akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote.
Rudia tena, akamweka.
Akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote.
Haya, turudi pale Zaburi 66 mstari wa 12.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Rudia tena, tutafocus sana hapo leo. Rudia tena.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Rudia tena.
Uliwapandisha watu juu ya vichwa vyetu, tulipita motoni na majini, ukatutoa na kutuleta kunako wingi.
Kanisa, tusome wote, neno lina uzito sana hili na nina baraka sana siku hii ya leo ya Christmas. Tusome wote. Uliwapandisha,
Uliwapandisha.
narudia peke yangu mstari wa 20, akamweka kuwa bwana wa nyumba yake na mwenye amri juu ya mali zake zote. Hapo hapo mstari wa 19, hata wakati wa kuwadia neno lake, ahadi ya Bwana ilipomjaribu. Bwana Yesu asifiwe. Neno ambalo Mungu ameliweka ndani yangu siku hii ya leo inasema it's just a process, ni mchakato tu. Mwambie jirani yako ni mchakato tu. Mgeukie vizuri, mwambie ni mchakato tu. Hajaisikia vizuri, nimwambie ni mchakato tu. Mwambie ni mchakato tu. Ni mchakato tu. Normally kuna gap between where you are, toka hapo ulipo kuelekea kwenye eneo lako sahihi. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana uko ndani ya eneo sahihi, lakini kuwa na mashangilio ya mavuno yako. There's always a gap. Na tunaposema gap kwa Kiswahili cha Kibantu, inawezekana tukasema ni eneo lililoko wazi au ni pengo. Bwana Yesu asifiwe. Inawezekana ni eneo ambalo liko wazi au ni pengo. Na ukiangalia jino lilioisha lenye pengo, maumivu yake hayafanani na jino ambalo halijamalizika, halijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mgonjwa mwenye nidhamu kama mgonjwa anayeumwa jino lenye jino. Mgonjwa mwenye jino hawezi kusubiria saa 4. Mgonjwa mwenye jino anaweza akatoka nyumbani saa 9 ili awahi hospitali kwa ajili ya kushughulika na hilo jino. So normally kuna pengo kati ya mahali ambako upo na mahali ambako Mungu anatakiwa akufikishe, au umeshafika uweze kupata mavuno yako sahihi. Na upako ndio ambao automatically, naposema automatically, yani unaunganishwa. Upako ni kitu ambacho kinamuunganisha mtu kufika mahali pake pa mavuno. Na upako ndio ambao unamsafirisha mtu. Ndio maana upako una staili yake ya kupatikana. Na upako ndio ambao unatofautisha watu. Upako ndio ambao unaweza ukamketisha mtu mahali na ukamthibitisha mtu mahali. Na tunapozungumzia ni mchakato tu, kitu ambacho kinahitajika katika mchakato na kitu ambacho kinamconnect mtu kwa haraka zaidi kwenye mawimbi ya serikali ya mbinguni ili haweze kuwa under good control ni upako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako ni supernatural power. Upako ni uweza wa kiungu ambao hauwezi ukaununua, ila unaletwa na nidhamu ya kumwinulia Mungu ibada. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Upako, mabibi na mabwana, hauletwi kwa suti. Upako hauletwi kwa kusuka Afro King. Upako hauwekwi kwa kuvaa wigi lako zuri la human hair. Upako hauletwi. Let me tell you something. Nikivaa suti yangu hivi vizuri, sio suti yenye upako. Nikichukua koti langu nikalirusha hivi nikasema touch, sio koti lenye upako, bali koti lilivaliwa na mtu ambaye alipitia kwenye mchakato wa kutoka kwenye eneo lililokuwa wazi ambalo lilionekanika ni jangwa lililojaa maumivu, na Yehova Mungu akamfikisha kwenye eneo ambalo watu wakimcheki hivi wanaona upako unatembea kwake. Ndio maana ni lazima uheshimu upako wa mtu. Ni lazima uheshimu upako wa mtu. Mwambie mwenzako, lazima uheshimu upako wa mtu. Ukiona mtu anafanya kitu na hata akipita kwenye changamoto haumuoni akitoka kwenye hiyo changamoto, jua kuna upako ambao umemfikisha hapo, na jua kuna mpako ambao unamlinda siku zote. Ndio maana usishambulie shambulie watu kabla haujajua ni nini kilichomfikisha hapo. Bwana Yesu asifiwe. One day nilikuwa niko kwenye kijiji kimoja napiga gombo, miaka hiyo napiga injili ya Kristo Yesu. And then kuna kijana mmoja akanifuata akaniambia, nataka kuwa na upako kama wa kwako. Nikamwambia mimi mwenyewe bado sijafika, nimekuja kuhubiri vijijini ili kujitafuta. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wao walikuwa wakiniangalia, wananiona nimeenda kuhudumu, ila mimi nikijiangalia najiona nimeenda kujitafuta porini. Alipokuja nikamwekea mkono nikamwambia, Yehova, mpitishe kwenye jangwa kama la kwangu. Akanyanyuka. Nikamwekea mkono, watendakazi wakafikia na pepo. Na hamna kitu kibaya kama watu wakikuzoea wewe ni mtu wa kutoa mapepo tu, mapepo tu, mapepo tu.
Wakajua limepanda. Nikamwambia hapana. Akapiga tena. Nikamwambia Mungu, Mungu nakumbuka ile mifungo isiyokuwa na idadi, mpitishe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mtu wa Mungu, nilikuja tu nipate upako. Nikamwambia whatever you want in this world, you have to pay a price. Chochote ambacho unakitaka katika hii dunia, ili mchakato wako uweze kukamilika, ni lazima ulipe gharama. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. There's a young man alikuja akaniambia, baba, nimenunua gari. Nikaenda kucheki nje nikakuta gari ina CC 3500. Nikamwangalia nikamwambia, sikudharau mwanangu, ila hapa you will pay a price. Mara namuona kwenye vituo vya daladala. Nikamuuliza vipi? Ah, nimeona tu kazini kuna issues, niendeshe weekend. Nikamwambia don't, nikamwambia unakimbia mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia yule mwenye starlet kwani hana chombo cha usafiri? Hafiki anapoenda. Nikamwambia nenda kaliuze. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sio kwamba imani yangu ni ndogo, ila napiga mahesabu kutoka Kijitonyama unapokaa mpaka kazini Kibaha. Siku zote uende kazini na kurudi. Na nachungulia income yako, sioni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo if you want anointing, hauwezi kukwepa mchakato. Watu wengi wanapenda upako. Watu wengi wanapenda watabiri kama bishop wanavyotabiri. Ukitaka upako, jua kuna gharama katika upako. Kwa tafsiri yetu sisi ni gharama katika upako, lakini kwa Mungu sio gharama, ila ni wajibu wako ili haweze kukuamini katika ule wingi ambao anakupeleka. Mwambie mwenzako upako. Mwambie mwenzako upako. Upako. Na hii duniani hapa, ili watu wakuheshimu, kuna heshima ya umri. Ndio ya kwanza. Heshima ya nini? Ya umri. Heshima ya pili mtu anaitoa kutoka kwenye nini? Heshima ya kwanza ni ya umri katika dunia. Watu watakuheshimu kwa sababu ya umri wako. Watu watakuheshimu kwa sababu ya umri wako. Na katika kuheshimiwa katika umri wako, kuna baadhi ya michakato ukiwa haujafika, utafika mbali utaanza kulazimisha watu, mbona mniamkii? Mbona hamniamkii? Ni kwa sababu ya heshima ya nini? Ya umri, ambao ukiwa haujafika kwenye certain level of the process, utalazimisha watu waweze kukuamkia. Alafu kuna heshima ya aina ya pili, heshima ambayo watu with the heart of love, kwa moyo wa upendo wanakuheshimu. Na katika heshima hii ndani yake waga kuna neno la unyenyekevu kwa anayekuheshimu. Maombi yangu kwa Mungu, tunaishi kwenye kizazi ambacho wengi wako kwenye heshima ya tatu. Heshima ya, yani mtu anakuheshimu kwa sababu tu ya aibu. Na mimi mwenzako, sio kutana na mtu anayekuheshimu kwa sababu ya aibu. Unakuta siku ya send off pale, mtu siku zote tunaye huku. Sisi wachungaji wake tu goti hapigagi. Sisi tunahubiri vijijini, unapigiwa goti namna hii. Kama ni glasi ya maji paka inaisha. Sasa sikwambii upige goti. Lakini hii unaona kabisa kwamba hii inatoka kutoka wapi? Alafu kuna yale magoti yale, kwa mfano rais, yale ya siku ya send off na siku ya harusi yale. Kwa hiyo katika hii dunia kuna heshima za namna hiyo, lakini kila anaipitia kwenye process ni lazima ata undergo hizi aina tatu za kuheshimika. Anaweza kuheshimika kwa sababu ya umri, kwa sababu unajua nyani mzee amekwepa mishale mingi. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu anaweza akaheshimika kwa sababu kuna unyenyekevu wa yule anayemheshimu kutoka ndani. Ndio maana neno asante au neno la shukrani kwa mtu, kama ndani yako hakuna unyenyekevu, Mungu halihesabu hilo.
Narudia tena. Baadaye kidogo utapiga makofi. Bwana Yesu asifiwe. By the way, today is Christmas. Bwana Yesu asifiwe. Later on utapiga makofi. Kuna foundation naiweka hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yoyote ambaye yuko kwenye hilo gap, kwenye hilo eneo lililo wazi, hizi aina tatu za heshima anaweza akakutana nazo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka niseme hivi, there is a journey. Kuna safari ya mtu kutoka mahali alipo mpaka kufika mahali pake. There is a journey. Sasa hiyo safari ndo tunaiita mchakato. Hiyo safari ndo tunaiita mchakato. Ndio maana ukitaka kuwa kama mtu fulani, kabla ya kutaka kuwa kama mtu fulani, katafute safari yake ilikuwaje. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ofisini, si ndio baba askofu wangu, kabla tujawa na viyoyozi air condition kwenye ofisi zetu hapa, tulikuwa hatuna chochote. Hata zile mnaita armchairs, nini inaitwa nini zile? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kabla hatujawa na ofisi zenye kiyoyozi, tulikuwa na ofisi ambazo hata feni hazina, zina vumbi. Lakini hatukuona lile gepu, tuliona air condition kabla haijafika ndani ya ofisi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo haikuzuia tusihudumie watu. Wakati mwingine umeme unakatika, hatuna generator, tunahudumia watu huku tunafuta jasho. Ni tulijua we are still in the process. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana usikimbilie mchakato wala usiukwepe mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanakwambia bado niko kwenye bado mchakato unaendelea. Maana yake mchakato ni kitu ambacho bado hakijakamilika. Kwa hiyo zeleze jane kutoka hapo ulipo mpaka kufikia mahali pako. Kuna vitu kama vitano hivi nitavizungumza kwa neema ya Jehova. Ndani ya dakika 30 nitakuwa nimemaliza. Amen. Katika mchakato, the longer the process, the greater the blessing. Kadiri mchakato ulivyo mrefu, ndivyo kuna baraka zenye ukuu. Kadiri mchakato ulivyo mrefu, ndivyo kuna baraka zenye ukuu. Hauwezi kusema unaelekea baraka zenye ukuu wakati hauko tayari kuwajibika ndani ya mchakato. Rafiki yangu Moses nabii, yeye aliyezaliwa akahifadhiwa kwenye kikapu. Mchakato wake wa kwanza ni kuwekwa kwenye kikapu, lakini akakaa ndani ya kikapu. Ushawahi kujiuliza, mtoto mdogo mwenye siku moja au siku mbili au siku saba anawekwa kwenye kikapu na anatembea juu ya maji na hafi? Biblia haisemi alizaliwa kwenye hospitali ya ghorofa, kwa sababu wale wanawake walikuwa hawaheshimiki to that extent mbele ya watu wa Misri. Anazaliwa anawekwa kwenye kikapu. Kuwekwa kwenye kikapu, there is a journey. Kuna safari ya kutoka pale kwenye kikapu alipowekwa, kwenye maji mto aliyowekwa. Lakini kwa sababu ni mchakato, mtoto wa rais akaacha kuogelea kwenye swimming pool, akaenda kuogelea mahali ambako ni kwenye maji ya mtu anayotembea. Alikuwa anaenda pale kwa ajili ya kutimiza mchakato. Ndio maana kwenye mchakato usipoteze sana muda kujipeleka peleka kwa watu. Wacha mchakato ukuletee mtu, kwa sababu mchakato kukuletea mtu hautafanyika kuwa mtumwa juu ya huyo mtu. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunapozungumzia mchakato, ili mchakato uweze kukamilika kwenye safari yako, you need people. Na duniani hakuna watu wazuri kama watu watakaotambua wewe ni nani, watakaotambua thamani yako na watakaoelewa thamani yako.
Yule mtoto wa mfalme, binti Farao, anaacha kuogelea kwenye majakuzi, anaenda kuogelea kwenye kisima, kwenye mto. Na akifika kwenye mto, anakutana na mtu ambaye yuko kwenye mchakato. The greater, the longer the blessing, the greater, the longer the process, the greater the blessing. Mchakato wa Musa ni mrefu. Akiwa kichanga anakutana na mtoto wa mfalme, anaenda kukua akiwa ikulu. Ni maombi yangu kwa Mungu, mwaka 2022 mchakato huu ukupeleke mbele ya meza ya wakuu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nasema mbele za meza za wakuu. Let me tell you something. Na kijana wangu mmoja anampenda. Nikamwambia mtu safiri wote kidogo, tukasafiri. Nataka nikuoneshe kuna faida ya kuambatana na watu ambao wamepita kwenye process. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zote ukitaka usigombane na watu, usikuwa na watu wa matabaka tofauti. Shida zenu mnapendaga kukaa na watu wa level moja tu siku zote. Alafu mkikaa na watu wa level tofauti hamjui kubehave. Niseme kidogo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umetoka siku hiyo na mtu ambaye kapita kwenye mchakato, amekupenda, anaenda lunch mahali, anakupeleka. Wako kwenye mazungumzo na wewe unachomekea neno linakuhusu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unapokuwa kwenye mchakato you have to learn. Lazima ujifunze. Tukaenda. Tulivyoenda kwenye mazungumzo nikamtambulisha. Nikamtambulisha na kile ambacho Mungu ameweka ndani yake. I'm telling you, ingemchukua miaka kupewa ubalozi katika hilo eneo. Sio ubalozi wa nchi, ubalozi katika hilo eneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Akuandika barua ya maombi, ila kwa sababu alikuwa amekaa na mtu ambaye kukaa kwake kwenye hiyo meza ni kwa sababu ya the anointing. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya heshima iliyoletwa kwenye mchakato. Kwa sababu hata yule kiongozi nimekaa naye sio kwa sababu nina elimu, bali kuna jambo la kiroho tulikuwa tunasema kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo the longer the process, the greater the blessing. Ukipitia mchakato you have to know kuna watu wengi nyuma yako. If you quit from the process, ukitoka kwenye mchakato, maana yake umeua baraka zako na baraka za watu walioko nyuma yako. Bwana Yesu asifiwe. Tukakaa pale tumemaliza, nikamtambulisha. Tumemaliza mazungumzo, nikamtambulisha. Nilivyomtambulisha, alafu na yeye pia akatumia kipawa chake hapo akaweka neno kidogo. Sababu tuko kwenye utambulisho sasa, tushamaliza kula na nini cha mazungumzo. Yule mtu akampenda, na mimi pia nikaweka neno hapo. Sasa hivi anakula susu, anapanda ndege kama vile anapanda bajaji. Aitwi sijui chukua Kilimanjaro Express uje Arusha. Ni anakwea pipa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima uweze kujua ya kwamba kuna binti Farao mahali ambaye ataacha ratiba zote ili aje akutane na mtu ambaye yuko kwenye process. Musa anaitwa akiwa na miaka 40, lakini anapita kwenye training kwenye miaka mingine 40. Alafu awamu ya tatu ya miaka 40 ndio miaka ambayo anaishi akiwa kwenye ile kazi. Ukiangalia kwa haraka, miaka 40 anaitwa, miaka 40 yuko kwenye shule ya mchakato, miaka 40 anafanyia kazi ule mchakato. Ndio maana usikate tamaa unapokuwa kwenye mchakato. Kama Musa miaka 40 ndipo aliitwa, kama miaka 40 ndipo alikuwa shuleni akijifunza kwenye mchakato. Mabibi na mabwana, kuna saa waga hatueleweki, kuna saa watu waga hawatutambui, lakini napenda wafahamu ya kwamba tuko kwenye mchakato. Haijalishi ni miaka 40, lakini nipo kwenye mchakato. Haijalishi ni miaka 30, niko kwenye mchakato. Kwa sababu the longer the process, the greater the blessing. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nishakuchekesha nikasema siku moja nilitolewa outing.
Kumbe staili ya maisha imebadilika, watu wanawi tena na kwenye mabomba wananawa kwa zile nini zile vitaulo. Mimi nikajua vile vitaulo. Tuendelee, Bwana Yesu asifiwe. Nikashindwa kula nyama vizuri, nikaishia tu kula vile viwali vya kwenye buffet. Nikasema I'm full. Sikuwa full kwa taarifa yako, kwa sababu niliporudi nyumbani nyama nilizikumbuka sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu nilikuwa kwenye mchakato, Bwana Yesu asifiwe, nikasema wakati mwingine kwenye mchakato si lazima kila mtu ajue aibu yako. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hawa si wapi topic, kwa sababu wao waliponipokea wamenipokea like nimefika mahali, kumbe bado niko kwenye mafunzo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine kwenye mchakato, kiwango cha upako ambacho unakihitaji Mungu akiachilie kwako kinategemea na aina ya mchakato ambao unapitishwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo any strong person unayemuona, jasiri yoyote unayemuona leo, kuna siku alipitia aibu. Kuna siku kero za maneno ya watu zilimnyima usingizi. Ukiona mtu anakuambia leo wacha wacha waseme, kuna siku watu walimng'atuka na maneno akakosa usingizi. Lakini kadiri walivyopiga ngoma ya maneno ndivyo moyo wake ulizidi kuwa na ujasiri. Kwa hiyo hauwezi tu ukashinda vita ya maneno out from nowhere. Umelala asubuhi ukaamka, mtaa wa pili wamekunyafua, watatu wamekupiga neno, wanne wamekupiga neno. Ni lazima moyo upitishwe kwenye mchakato. Na ikiwa kuna kitu Mungu anakiangalia kwenye mchakato, ni moyo wako, namna unavyopokea vitu. Kwa hiyo kiwango chochote cha kutembea na Mungu katika upako wa Mungu kukufanikisha kwenye mchakato wowote inategemea na mchakato wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikikumbuka tu darasa la 7 tulikuwa tunaenda kwa mzee Abduri kwenye kijiwe cha kahawa, tunywe kahawa ili usiku tusisinzie, tusome. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunasoma, mnaandika vikaratasi kwa peni nyekundu, mnaenda Vingunguti kufanya mitihani. Wangapi waliendaga Vingunguti? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikiangalia leo, kwa sababu wewe umepitia mchakato, mtoto wako asubuhi unamwamsha kwa wimbo wake up, wake up, wake up. Bwana Yesu asifiwe. Anagoma sausage, unampa cornflakes. Wewe ukigoma chai ya rangi na viazi, mama yako anakuacha hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kiwango cha mchakato wako, ndio maana leo ukiona mtu hapendi kula ugali na mboga za majani, muache. Askofu kasema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna mchakato ambao amepita, ambao leo hata akienda mahali, unajua Bwana Yesu asifiwe. Unajua kuna siku tumeenda kula mahali tukalipa hela fulani. Rafiki yangu mmoja akaniambia, maisha haya, yani tumelipa bili yote hii hafu hata hatutikisiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nikikumbuka mchakato niliokuwa nakaa Mwenge na kunywa zile makeki ya kumukaumuka na zile juisi ambazo hata hujui yale maji yamethibitishwa wapi. Mwambie mwenzako usikimbie mchakato. Usikimbie mchakato. Usikimbie mchakato. Sisi zamani unakutwa umeumia, unapigwa na fimbo. Leo mtoto anaumia unamwambia sorry, sorry, sorry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hallelujah. I love the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hauwezi ukakwepa mchakato wa watu kupandishwa juu ya vichwa vyako. Na kwenye kila mchakato hauwezi kukwepa changamoto. Na siku zote changamoto za kwenye mchakato usizikimbie.
Zitumie kuwa daraja lako la kufikisha kwenye mapambazuko yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kitu cha tatu, jumping out from the process ni mauti. Mwambie mwenzako kuruka kutoka, yani ukaruka ukatoka nje ya mchakato ni mauti. Ngoja niwape mfano. Watu wengi ili wafanye vitu wanakuwa wako motivated. Si ndio wandugu? Si ndio wandugu eh? Umeona mwenzako ana biashara online na wewe umeingia online. Wiki ya kwanza ola. Ya pili ola. Ya tatu wamechukua, wamekopa. Na wewe subira ya madeni hauna. Kumbe paka uweze kuwa na subira ya kumdai. Ukiwa kwenye biashara, hata kuwa tuna subira ya kudai ulipwe, nao ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanapenda biashara, lakini biashara ni mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Hamna mtu ambaye roho yake anaiweka rehani kama mfanya biashara. Labda uwe tunafanya biashara by the way. Kwa hiyo ukiruka kwenye mchakato unakuwa umetangaza mauti yako mwenyewe. Kwa sababu unapochomoka kwenye mchakato, maana yake unakuwa umekiri kuanzia kwenye moyo wako na akili yako ya kwamba ili jambo sitaliweza. Ndio maana tuna watu wengi sana mpaka leo bado wanarukaruka, kwa sababu anaanzisha jambo, anaingia kwenye safari fulani, akiona safari ni ngumu, anatoka. Anatoka. Anakimbia. Wakati paka kuna nyimbo imeimbwa, jifunge mkanda pambana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi wanashindwa kujifunga mkanda. Umeanza jambo limekudisappoint, unaondoka. Ndio anawaambia ukitaka ushinde disappointment, you have to disappoint it. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona watu wanakudisappoint, kajiangalie kwenye kioo kikubwa. Kama hauna njoo kanisani, tuna kioo kikubwa. Alafu jiangalie, sema mimi ni bora no matter what. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu leo ni mtu mkubwa sana. Alikuwa anaweza akatembea kwa mguu ili tu aende kwenye hoteli nzuri akanunue soda ya shilingi 3,000 ili aone tu matajiri wanapoingia na familia zao wakifurahia maisha. Alafu akitoka hapo anarudi nyumbani, anaenda analia. Ndio maana unapokuwa kwenye mchakato usiwe na roho ya kucomplain, kwa sababu yoyote anayelalamika na kunungunika anafanya dhambi mbele za Bwana. Lakini unapokuwa kwenye mchakato na mambo ni magumu, apart from you kunungunika na kukata tamaa, nenda kajifungie, nenda kalie, kwa sababu utakapolia utatoka kuna kitu, utakuta kuna kitu kimetoka kwenye kifua. Siku moja akiwa kwenye hoteli anakunywa soda yake, kumbe kuna mfanyabiashara mmoja alimuona, akamwambia nimekuwa nikikuona hapa mara kwa mara, na kuna siku nikamwambia waiter akuletee chakula, ukakataa. Nikajifunza kitu kikubwa sana. Mara ya pili nikakuona tena, nikamtuma waiter aje akuletee chakula, ukakataa. Mara ya tatu nikakuona tena, ukakataa. Leo nimekuona, nimekufuata mwenyewe, unafanya nini wewe? Akasema elimu yangu ni form 4, nimeshindwa kuendelea, sina uwezo. Akamwambia twende nikakukabidhi kazi, kazi yangu nitakuelekeza. As I speak to you. Alienda akafanya ile kazi, lakini leo hii atembei tena kwa mguu. Leo hii yule bosi anakaa tu Dubai, anazunguka duniani. Yeye ndio kijana anayemwamini East Africa. Lakini alikutana naye wapi? Akiwa kwenye mchakato. Bwana Yesu asifiwe. Alikataa kulipiwa chakula mara tatu.
Kwa yule bosi ilikuwa ni kipimo ya kwamba huyu hata aletewe kitu gani kwenye biashara yangu hata nigeuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine, nasikia kainjili kanateremka kwenye mifupa. Ngoja niseme vitu vichache vingine. Your failure kwenye mchakato, kushindwa kwako ni kushindwa kwa kizazi chako chote. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, ukishindwa kwenye mchakato ni kizazi chako chote kimeshindwa. Hajakusikia, mwambie tena. Na unapofesi ushindi, ushindi is for your family, is for your generation. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukiwa somewhere else, kuna mtu atapenda kutambulisha vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tukiwa South Africa na askofu, kuna mahali tulitambulishwa vizuri sana, tukafanya tua moja nzuri sana, lakini aliyekuwa anatutambulisha alikuwa anasema hawa ni wachungaji wangu, hawa ni wachungaji wangu. Kama tungeishia njiani kwenye mchakato, tungetambulishwa na nani? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwenye mchakato huwezi kukwepa vidonda. Hauwezi kukwepa vidonda. Lakini the good thing I like kwenye mchakato, kidonda chochote unachokipata kwenye mchakato kinapopona na kuwa jeraha, ndani ya lile jeraha kuna upako ambao unakuwa umeongezeka kwenye maisha yako. Ndio maana usimcheke anayepitia majeraha ya moyo wake kwenye mchakato, kwa sababu kila jeraha analolipitia ni kwa sababu ya kidonda. Kidonda kinapona. Kuna kidonda kinachukua miezi, kuna kidonda kinachukua miaka, kuna kidonda kinachukua muda mfupi, lakini kadiri kidonda kinavyopona na kuwa jeraha, ndivyo ambavyo anointing inaongezeka. Ndio maana watu walipita juu ya vichwa vya Daudi, lakini bado Daudi hakutoka kwenye mchakato. Sauli alipita juu ya kichwa cha Daudi, lakini Daudi hakutoka kwenye mchakato. Ndio maana kwenye chochote unachomwamini Mungu, usikubali tufani yoyote ikutoe kwenye mchakato, kwa sababu ukitoka kwenye mchakato kuna jeraha lako halitakuwepo. Wacha nikwambie, kidonda kinapokuwepo kwa sababu ya mchakato wa kuolewa, kwa sababu ya mchakato wa ndoa, kwa sababu ya mchakato wa kazi, kwa sababu ya mchakato wa biashara, iko kidonda kinapopona kinaitwa jeraha. Na siku zote ukilitazama jeraha utakumbuka umbali Mungu aliyokutoa na mahali alipokufikisha na mahali atakapokupeleka. Watu wakikutazama kwa nje wataona ni jeraha, lakini wewe utaona ni kidonda kilichokupa upako. Ndio maana yoyote aliyoko kwenye mchakato, usifocus na watu, focus na Mungu aliye mbinguni, kwa sababu people they can disappoint you, people they can hurt you. Watu wanaweza wakakugeuza watakavyo, lakini Jehova akikugeuza atakavyo, mwisho wa siku anakupeleka kwenye eneo lako la wingi. Na mimi natabiri juu yako kwenye Krismasi hii, kuanzia upande wa kulia huku mpaka kushoto, hakuna atakayekufa kabla ya mchakato haujaisha. Hakuna atakayemalizwa kabla ya mchakato haujaisha. As long as uko juu ya hii madhabahu na neema ya Mungu ipo, kabla ya mwaka hujaisha, ule mchakato uliotakiwa upitie mwaka huu na yale mavuno uliyopaswa uyapate, utaenda kuyapata kwa jina la Yesu Kristo. Utaenda kuyapata kwa jina la Yesu Kristo. Kuna watu wamepitia mchakato mwaka huu, watu walipita juu ya vichwa vyao, lakini walikuwa wanapelekwa kwenye eneo la wingi wao, kwenye eneo la utoshelevu wao. Don't care, usijali ni wangapi Hawaoni mwanzo wa safari yako, lakini yuko anayetangaza mwanzo mwishoni, mwisho anaotangaza mwanzoni. Wanadamu huona mwanzo wa mtu, lakini Jehova mwanzo kwake ndio mwisho wake. Na mimi natabiri asubuhi ya leo nikiwa juu ya madhabahu ya Jehova, kila mchakato uliopitia kuna eneo la wingi unapelekwa. Kila mchakato uliopitia, haijalishi uko kwenye miaka 40 ya Musa, haijalishi uko kwenye awamu ya pili ya 40, lakini iko awamu ya tatu ambayo Mungu atakutambulisha mbele ya wana wa Israeli. Nikisoma Biblia yangu inaniambia Musa aliitwa sura ya 4, maandiko yananiambia kwenye sura ya 19 walipopanda mahali pa juu pa juu, patakatifu patakatifu, ndipo Mungu akamwambia ninaenda kukutambulisha kwa wana wa Israeli. Musa alitembea, aliwavusha kwenye bahari ya Shamu, lakini kumbe bado alikuwa yuko kwenye mchakato, kumbe bado walikuwa hawamheshimu. Lakini Jehova akamwambia, kwa kuwa nimekupandisha patakatifu patakatifu, heshima itakuwa juu yako. Ghafla Musa anasimama katikati ya wingu, Mungu anamtambulisha Musa kwa wana wa Israeli. Na mimi natabiri juu yako, katikati ya wingu la Jehova, Mungu akakutambulisha kila mahali. Mungu akakutambulisha kila mahali. Musa ameitwa lakini hakuwahi kutambulishwa. Israeli wameona fimbo ya Musa ikitengeneza vyura, fimbo ya Musa ikitengeneza miujiza, wakapita kwenye bahari ya Shamu, lakini bado hawakumheshimu walivyopaswa kumheshimu. Usijali wangapi wanakupenda, usijali wangapi wanakuheshimu, kitakachoamua ni mwisho wa mchakato wako. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo neema kwa jina la Yesu. Pokea hiyo anointing kwa jina la Yesu. Biblia inasema walipita juu ya vichwa vyetu, lakini katika wingi ndiko tulipofika. Na mimi natabiri juu yako, haijalishi wanapita juu ya vichwa vyako, wanakukandamiza, wanakukanyaga. Hawa hawa wanaokukanyaga, kuna siku watarudishwa kwenye hiyo barabara, alafu Mungu awatambulishe, awaambie I'm so happy indeed today kukutambulishia mtu ambaye anaitwa fulani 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 fulani. Natangaza Jehova akakutambulishe katikati ya wasiokupenda, akakupe nyimbo ya sifa. Katikati ya wanaokuchukia akakupe nyimbo ya baraka. Ah, my God, wacha adui zangu wawe wengi kwa sababu wananisindikiza kwenye mchakato. Wacha wanaonichukia wawe wengi kwa sababu wananisafirisha kwenye mchakato. Wacha, maana sitatoka kwenye mchakato. Ninajua aliyeniweka kwenye mchakato. Jehova akuwezeshe ukae kwenye mchakato, akuwezeshe ukae kwenye mchakato. Unapokuwa kwenye mchakato hauwezi kukwepa aibu. Watakunyoshea kidole, wao watakunyoshea kidole, lakini Mungu anakunyoshea kidole cha kwamba nimemwaroketi kwa ajili yangu, nimemchagua kwa ajili yangu. Pokea. I love the process. Daudi anasema korobosakaya, rafiki yangu Daudi anasema ili lile neno la ahadi litimie, I have to undergo the process. I have to undergo the process. I have to undergo the process. Ukiniona nakuja kanisani nalia, jua kuna mchakato. Ukiona na unyenyekevu ndani yangu, jua niko kwenye mchakato, na unyenyekevu hautaondoka. Ukiona nafunga, jua niko kwenye mchakato. Ukiona na deki kanisa, ninafundishwa kuwa humble. Ukiona niko nilivyo, niko kwenye mchakato. Usinikimbie kwenye mchakato, kaa karibu na mimi kwenye mchakato, kwa sababu kufanikiwa kwangu ni kufanikiwa kwako. I wish I could dance ya kwamba I'm still in the process. I wish I could sing ya kwamba niko kwenye mchakato. I wish I can shout Kwa sababu I'm still in the process. Daudi was nobody. Walimpita juu ya vichwa vyake. Alikuwa anafuga, anachunga porini, hakuna aliyemtambua. Mabibi na mabwana, nimejifunza kwenye maisha yangu, siku zote sitafutagi watu wanitambue, bali nakaa kwenye mchakato, kwa sababu mchakato ndio utakupeleka kwenye eneo lako. Jehova akupeleke kwenye eneo lako. Jehova akupeleke kwenye eneo lako. Hakuna meza ya sherehe kama hakuna mchakato. Ndio maana Januari mpaka Disemba tuko kwenye mchakato. Krismasi ni siku ya kukaa kwenye meza ya sherehe. Hatuwezi kulingana kwenye malaika. Malaika wa mtu ambaye anapitia kwenye mchakato mkubwa hauwezi kufananisha na mtu anayepitia kwenye mchakato wa wiki 3 au wiki 4. Are you here somebody? There is a journey. Arabosoko kakate karabasata. There is a journey. Mabibi na mabwana, there is a journey. Nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, si mauti, bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa kwa sababu I'm still in the process. Wangapi wanasema I'm still in the process? Wacha nikwambie, namaliza hivi. Yesu alizaliwa kwa mchakato. Baba yake alimkataa Yesu. Ule ulikuwa ni mchakato wa rejection. Yoyote anayepitia kwenye mchakato hauwezi kukwepa kukataliwa. I know rejection maana yake nini. That's why kwenye hii dunia hutakiwi kuogopa watu, ogopa Jehova tu peke yake. I'm telling you, me I don't scare anything. Siogopi chochote kwa sababu I have been in hell. Mungu akanitoa salama. Kwenye mchakato hauwezi kukwepa kukataliwa, na hauwezi kukataliwa na watu wa mbali. Ili watu wa mbali wakukatae, ni lazima wa karibu yako wakukatae kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema akamkataa, lakini kwenye ndoto Mungu akamrudisha. Alirudishwa Yosefu kwenye ndoto kwa sababu yuko kwenye mchakato. Wakiwa njiani, Herode anatokea, anajua ya kwamba kuna mtu anazaliwa. Kwa hiyo wao wanaondoka. Mchakato ukiwa njiani wanaondoka, lakini katikati ya mchakato wanakuja wasoma nyota, wanasema kuna kitu kimetutoa tulipotoka huko, ili tumtafute mtu aliyoko kwenye mchakato. Hatuji kwa sababu tunampenda, tunakuja kwa sababu ya upako wa heshima, kwa sababu ya aibu tulionayo ya kwamba ni lazima tuwe watu wa kwanza kupanda kwenye upako wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana mpaka kesho historia yao imeandikwa. Ndio maana ukiona mtu yuko kwenye process, mtie moyo. Hana kodi ya nyumba, msaidie. Unajua ukiwa hujawahi kukosa kodi ya nyumba huwezi kunielewa. Ukiona na undergo any situation, kaa naye karibu, kwa sababu kuna siku hali itabadilika. Haleluya, mabibi na mabwana. Biblia inasema wale watu wakaota ndoto, wakaambiwa msimwambie huyo mtu, nendeni barabara hii. Mabibi na mabwana wakaenda kwenye ile barabara. Yesu yuko kwenye mchakato, anafika pale mahali pa kuzaliwa, watu wanamkataa. Yesu anaenda kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe. Yesu anazaliwa mahali ambako ni kuna mee. No. Yesu anazaliwa mahali penye zizi la ng'ombe. Katikati ya kuzaliwa kwenye zizi la ng'ombe, kuna watu wanakuja na dhahabu, kuna watu wanakuja na vitu vya thamani. Haijalishi upo eneo gani sasa hivi, watakufuata hapo ulipo, watakufuata hapo ulipo. 2022 watatutafuta tulipo. Email zetu zikawe wazi, namba zetu za simu zikawe wazi, popote walipo watufuate. Wakwangu kama wako ya Amerika waje, wako Uganda waje, wako East Africa waje, wako Europe waje. Ninaona kuna watu mwakani breakthrough itafunguka kwao. Watabadilisha ndege kama bajaji hapa, watasafiri like nobody business. Kuna watu mwakani It is over kwenye mchakato wao wa kuolewa. Wataenda kuvaa masera meupe kwa sababu it's the time for them. It's the time for them. It's the time for them. Haijalishi wamekuacha kwenye eneo moja kwa muda mrefu, wamekusahau, wamekutupa kwenye hilo eneo, hakuna anayekukumbuka, uko kwenye zizi la ng'ombe, lakini kuna watu wenye dhahabu watakuja kukufuata hapo ulipo. Watasema tumezuiliwa na Herode kwa muda mrefu, lakini huyu ndo tuliyemtaka. I declare today, kwenye Christmas ya mwaka huu, kila Herode aliyoko kwenye barabara yako afe, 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 afe. Receive the anointing of Hannah. Kuna watu duniani ni mahodari wa kuchafua watu. Wana mtu anakuja anasema nataka nimpe kazi huyu, anasema yule si kitu si chochote. I declare under the apostolic mantle asubuhi ya leo. Leo nimehubiri kwa upako wa kitume wa kuvunja vunja. I declare wakatoke pande yoyote, hata wakisema mabaya juu yako, yaposakataka basita, Mungu atawapa ndoto, atawaonesha mtaa uliopo, atawaonesha nyumba uliopo. Receive the anointing. Yusufu anashangaa, anaambia Mariamu, wametoka wapi hawa? Mariamu anakumbuka lile neno la ahadi ya kwamba hakuna lisilowezekana. I declare juu yako 2022, kuanzia leo mpaka tarehe 31, nenda kwenye ulimwengu ambao utaona nguvu ya neno, hakuna lisiloweze. My Bible tells me, walipofika wakuongea maneno mengi, walikabidhi vitu. I declare about your life. Watu wengi wamekuja wameongea story nyingi sana, wameongea maneno mengi sana. Nitakuoa mwakani, hamna kinachoenda. Nitakufungulia biashara, hamna. Nitakupa connection, hamna. Ila Mungu akakuletea watu wa kwenye lango la mashariki ambao wakija hawatakuwa na maneno mengi. Watasema we are here to submit. We are here to honor. Wewe ni nani? Pokea upako wa kuheshimika. Watu waje waheshimu kilichopo ndani yako. Receive the power. Makorobo sikandarada. Biblia inanishangaza. Mungu akaandaa paka kuhani kwenye madhabahu. Huyu kuhani alipoenda madhabahuni, alipomuona mtoto Yesu, akasema kupitia huyu wengi walioanguka watainuka. I see watu wetu hapa. Kuna watu Mungu amewainua kwa ajili ya vizazi. Kupitia wewe kuinuka, wengi watainuka. Wengi watainuka. Katengeneza hizo ajira, katengeneza hizo kazi, katengeneze huo uzao wa kikuhani, uzao wa kichungaji, uzao wa kitumishi, uzao wa baraka. Receive the power. Nyosha mikono yako. I feel to release the word of blessing. Neno la baraka. One thing I know, my journey is a testimony. My journey is a testimony, is a testimony. Nyosha tu mkono wako juu. My journey is a testimony. My journey is a testimony. My journey is a testimony. Kama si Mungu mimi ningekufa nilivyokuwa form 1. Ningekufa nilivyokuwa form 1. Ningekufa nilivyowekewa sumu kwenye chakula. Ningekufa, ningekufa, ningekufa. Lakini Mungu akasema no. Nobody anayeweza akakutoa kwenye mchakato. I declare about your life. Popote waliko kuandalia mitego ili wamalize mchakato wako, usifikie kwenye ukamilisho mwema, Mungu alireveal the secret behind walionayo. Mungu akuoneshe hila zao walizonazo Ili usitoke kwenye huo mchakato, ili usitoke kwenye huo mchakato, ili usitoke kwenye huo mchakato. Mungu akupe more strength. Mungu akupe nguvu ya kuweza kuhimili huo mchakato. Mungu akupe nguvu ya kuweza kuhimili huo mchakato. Mungu akupe mamlaka ya kutembea na yeye ili usitoke kwenye huo mchakato. Don't quit. Don't quit. Don't quit. Usitoke kwenye mchakato. Sanarabasitaya. Kuna watu Mungu anaponya vidonda vyao, anabadilisha vidonda kuwa majeraha. Kuna watu Mungu anabadilisha vidonda kuwa majeraha sasa. Kuna watu Mungu anabadilisha vidonda kuwa majeraha sasa. Ndipo there is a power kwenye jeraha lako, kwenye jeraha lako, kwenye jeraha lako. Receive, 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 receive. I declare today, kila kidonda ulicho nacho kwenye familia, kwenye kazi, kwenye eneo lolote lile, Mungu abadilishe iko kidonda. Mungu abadilishe iko kidonda kiwe jeraha, kiwe jeraha. Kidonda kipone sasa. You are not a failure. Wewe si wa kushindwa. Kidonda chochote ulicho nacho kwenye maisha yako ilikuwa ni kwa ajili ya mchakato. Kipone sasa, kipone sasa, kipone sasa. Yuko Mungu mbinguni ajuaye siri ya machozi yako. Kila chozi ulilolitoa katika mchakato ulioko, kila mahali watu walipokukanyaga wakapita juu ya kichwa chako, maana yake walikushusha, wakakukandamiza. Mungu akupeleke kwenye wingi wako sasa. Mungu akupeleke kwenye wingi wako sasa. Mungu akupeleke kwenye wingi wako sasa. Mungu akupeleke kwenye wingi wake sasa. Akupeleke kwenye wingi. Nenda kwenye wingi wako. Nenda kwenye wingi wako. Nenda kwenye wingi wako. I'm still in the process. I'm still in the process. I'm still in the process. Hakuna gumu kwako Yesu. Kisikia kuomba, omba. We have only 5 minutes. Mungu atahudumia watu. Najua ameanza kuhudumia, lakini ananiambia ni bado siku 5 au 6 mwaka umalizike. Na kuna watu ni lazima mchakato wao ukamilike ndani ya hiki kipindi. Kuna watu lazima mchakato wao umalizike ndani ya hiki kipindi. I don't know uko wapi. Mimi amenipa neno nije niseme it's just a process. Koroboziki naradaya. Jekeri korobozararea.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Ni nyimbo lakini ni maombi kwenye moyo wako.
Hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako. Hey, hakuna gumu kwako Yesu, hakuna gumu kwako.
Tamka neno hili ambalo siku zote kwenye maisha yangu limekuwa ni nguvu yangu sana. And I know kuna nafsi ya mtu itapokea hilo neno na litamfikisha kwenye mchakato wake salama. Neno moja ambalo nilimwomba Mungu, aliponiambia usiende kuzungumza kwa habari ya Christmas, nenda ukawaambia watu ni mchakato tu. Nilimwambia Mungu, wale ambao mchakato wao ni lazima ukamilike kabla tarehe 31 mwezi wa 12 huu. Nikamwambia no matter God, ni siku chache kwa jicho la kibinadamu, lakini Mungu ukatengeneze namna utakapofanya, maana hatujui utendavyo. Na nikamwambia Mungu, sikuombi kama sheria ya kukuamrisha, ila nakuomba kwa sababu wewe ni Baba. Baba ambaye unaweza ukaelewa lugha namna yoyote ile mtoto wako anapokuja mbele ya uso wako. Na mimi natangaza juu yako sawa sawa na grace aliyonipa asubuhi ya leo, kile ambacho kinatakiwa kifanyike kabla tarehe 31 kikafanyike katika mchakato wako, kikatendeke katika mchakato wako, kikatendeke katika mchakato wako, kikafanyike katika mchakato wako. Wevu yako ya taarifa ibadilike, ukapokea taarifa njema, ukapokea taarifa njema. Good news ikawe juu yako. Neno langu ni hili, nyosha mkono wako juu. Ajapo kuhuzunisha sana, atakufurahisha sana. Kwenye kila eneo ulipohuzunishwa sana katika mchakato wako ndani ya mwaka huu, leo tarehe 25, bado tarehe 6, dunia nzima tusherehekee mwaka mwingine, msimu mwingine. Kila ulipohuzunishwa ukafurahishwe sana, ukafurahishwe sana, ukafurahishwe sana. Yesu akakupe wimbo wa kufurahi sana. Yesu akakupe wimbo wa kufurahi sana. Yesu akakupe wimbo wa kufurahi sana. Pigie Bwana Yesu makofi. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi they are happy before the Lord? Sasa leo ukikaa, sikwambii kaa kwenye kiti. We are using the same verse ya Zaburi. Nakwambia haya, keti sasa juu ya vichwa vya watesi wako. Keti unavoketi, kama mimi navoketi hapa juu ya madhabahu. Kataa. Moja, mbili, tunaketi kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Tukaketi, tunaposema vichwa maana yake ni tunaketi juu ya uongozi wa hao watesi wetu. Haya, tunakaa sasa juu ya vichwa vya kila mtesi, hata kama ameshaoza kaburini, hata kama ni mizimu ya kwenu inayopenda kufuatilia watu mwisho wa mwaka wasile kitimoto vizuri cha Christmas. Ara, my God. Hata kama ni ofisini, ni wapi, tunaketi juu ya vichwa vyao sasa. Ukai kwa haraka, unakaa majestically. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umekuwa na haraka siku zote, kwani wao walikuwa na haraka kukutesa? Eh? Haya, tunaketi sasa. Mungu, tunakaa juu ya vichwa vya adui zetu. Makofi kwa Bwana. The Jesus Christ was born. Namkaribisha Baba Askofu. Tupige makofi Baba Askofu. Kuna siku nilienda kumpokea askofu airport. Mtu mmoja akaniona akanipigia simu. Yule mheshimiwa ulikuwa naye nani? Nikamwambia yule ni mheshimiwa sana. Nikasema mheshimiwa tunakosea. Nikamwambia yule ni His Excellency Bishop Sunbella Kyando. Tumpige makofi. Mungu awabariki.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Pastor John kila wakati akifundishaga masomo ya mchakato, akiwa anafundisha mimi inanipeleka mbali sana. Inanipeleka kwenye maisha yake. Kuna soda moja inaitwa 7 Up. Miaka ya wale waliozaliwa 80 na kitu watakumbuka 7 Up ilikuwa inamtumia mtu mmoja anaitwa Fidodido kwenye kutangaza. Watu wa 90 na kitu sio rahisi mkafahamu, ila watu wa 80 na kitu wanakumbuka sana, na mara nyingi walikuwa na tangazo lao linaitwa TQ yako. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Fidodido alikuwa na mwembamba, alafu mikono kama imechomekwa, shingo kama imechomekwa, miguu, yani yupo yupo tu. Walikuwa wanamtumia sana huyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa the first time nakutana na John, yani shingo na kichwa na vilikuwa havina ushirikiano kabisa. Lakini kitu kimoja ambacho nilikipendaga kwake, alijuaga tumaini lake ni moja tu. Alikuwa hana option nyingine, ni kumtegemea Mungu. Kwa hiyo namshukuru Mungu pia amenipa nafasi ya kuona maisha yake yanavyobadilika. Nakumbuka siku moja akanifuata akaniambia kuna hela nimepata, nataka nikanunue gari. Nikamuuliza una kiwanja? Akaniambia hapana. Nikamwambia nafikiri acha kwanza, achana na gari, nenda kanunue kiwanja, alafu kinunua kiwanja uje tuongee habari za gari. Kwa akaenda akanunua kiwanja, tumekaa kidogo, akanunua gari yake ya kwanza. Ilikuwa nini? Toyota Carina. Ehe. Siku hiyo kanunua hiyo gari, namna anavokaa, yani ni kama ana benzi vile. Kwa sababu nakumbuka siku ya kwanza tulienda kwa Mote, ilikuwa ni kama fellowship ya nyumbani, bado hatuna sehemu. Kwa hiyo alikuwa amenunua, kwa hiyo siku hiyo kaja nayo gari, akaniambia njoo uone. Kitu ambacho nilishangaa sana. Nilipofika kwenye gari akaingia hapo akakanyaga mafuta. Wuu! Nikajua ananionyesha kwamba nao mimi ni mmiliki wa gari. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kuna mchakato kwenye maisha. Ulipo leo sipo utakapokuwepo kesho. Na furahia kwenye eneo lilopo kwa wakati huo. John amesema kwamba ukiruka mchakato ni kuingia kwenye mauti. Bwana Yesu asifiwe. Wengi walioruka mchakato waliangukia pabaya, lakini tumwamini Mungu, tukae kwenye haki yake kwa ile level ambayo Mungu ametupa tuifurahie kwa wakati huo. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu akubariki sana mtumishi wake. Amen, amen. Simama hapo ulipo, tuombe. Baba, tunasema asante kwa ajili ya siku njema leo. Asante kwa ibada nzuri sana ambayo Roho yako Mtakatifu ameisimamia kuanzia mwanzo mpaka hapa tulipofika, na hata sasa Mungu tunaporudia majumbani kwetu, Roho yako Mtakatifu akazidi kutuatamia, akazidi kutulinda, akazidi kutusaidia. Siku hii ya leo Mungu, yote ambayo tunayafanya yakawe kwa mapenzi yako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa waumini wote ninaenda kinyume na kila mpango wa adui kwenye maisha yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sikukuu ikawe ya furaha na ikawe ni ya amani, katika jina la Yesu tuseme neema. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tuenende kwa amani ya Bwana.